Hujambo mwanafamilia wa Mbayu TV, na hii ni popote pale ulipo, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alikuwa akizungumza, na katika mazungumzo yake ameweza kuzungumzia swala zima la msimamo wa chama hicho wa kususia uchaguzi endapo mabadiliko ya sheria mbalimbali hayatafanyika, ambapo Tundu Lissu amezungumza mengi zaidi na pia amegusia nia yake ya yeye kugombea urais, lakini pia amesema hawezi kuisimamia nia yake ya kuweza kugombea urais ikiwa anapingana na maamuzi ya chama hicho, maamuzi ya kwamba chama hicho hakitoshiriki uchaguzi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania endapo hakutakuwa na mabadiliko ya kisheria.
Uamuzi wa kushiriki cha uchaguzi ni uamuzi wa vikao vya chama, sio uamuzi wa nini? Wa mtu binafsi, sio mimi, sio uamuzi wa mtu binafsi, mwanachama binafsi anayetaka kugombea ubunge au uwakilishi au urais, haamui yeye binafsi, ni uamuzi wa vikao vya chama. Tulisema watu wafanye nini? Watangaze nia. Tuna utaratibu wa kufanya nini? Wa kutangaza nia upo.
Wewe ulishatangaza ushatangaza, uliandika barua, uliandika barua,
Mimi nilitangaza. Mimi nilishatangaza. Ndio utaratibu.
yani it remain na imesimama hivyo au umesha withdraw?
Imesimama, lakini msimamo wa chama ambao umetolewa baada ya mimi kuwa nimetangaza nia ni no reform no election. Kwa hiyo mapenzi yangu binafsi yana supersede, hayawezi yakasupersede maslahi ya nani ya chama. Tunaenda na msimamo wa chama. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anatangaza, anataka, alikuwa hajatangaza au alishatangaza, msimamo wa chama ni huu. Msimamo wa chama ni huu. Ambaye hajatangaza, msimamo wa chama ni huu. Sawa sawa. Kwa sababu swali la msingi ambalo nimeliuliza nataka lijibiwe na yeyote yule. Tumeliuliza kwenye vikao vya chama, ndio maana tukafikia twende kwenye uchaguzi ili iweje? Mnaotaka kugombea ubunge, udiwani, nini, urais, mnataka kugombea ili iweje? Ili mkafanye nini katika mazingira haya ambayo watu wagombea wa upinzani, wagombea wetu wanaenguliwa kwa maamuzi yaliyofikiwa na CCM kwenye ngazi za juu kabisa. Ndio maana wanaenguliwa nchi nzima. Kwa hiyo mnaenda kwenye uchaguzi ili iweje? Mkathibitishe tena kwamba CCM wana nani hawataki uchaguzi? Hamjui kwani? Hamjajua tu tangu 2019? Ili iweje? Mkafanyiwe watu wetu wakauawe tena? Kwa sababu uchaguzi wa nchi hii sasa ni swala la kufa na kupona. Watu wetu wanauawa kwa risasi za polisi, za usalama wa taifa, za majeshi. Watu wetu wanateswa, wanafunguliwa kesi za bure. Kwa hiyo mnashiriki uchaguzi ili akatokee haya, ili iweje? Kwa yeyote yule anayesema ajiulize haya, anashiriki uchaguzi ili kumpendezesha nani?
Wanajenga hoja wanasema 2015 walipata wabunge wengi
Ndiyo, hiyo ilikuwa 2015.
kwa tume hii.
Ilikuwa 2015. Hii ni 2000, hii ni post 2015 period. Na kuna tofauti kubwa mbingu na nchi kati ya kipindi cha mpaka 2015 na kipindi cha baada ya 2015. Baada ya 2015, wataalamu wa sayansi ya siasa wamesema hiki ni kipindi cha utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi. Ndio maana ya uchafu wote unaouona post 2015. Mimi nilishiriki uchaguzi 2015, nilishinda.
Nilishiriki 2010, nilishinda. Unanifahamu? Kwa sababu huu utawala ulikuwa bado unafanya nini? Unakubali ushindani. Baada ya 2015 hawakubali ushindani tena. Ndio maana ya nini? Ya haya ambayo tunayaona. Kwa hiyo anayeshiriki anayesema mbona 2015 tulishiriki na 2020 tulishiriki, ilikuwaje? 2019 tulienda kwenye vijiji kwenye uchaguzi wa vijiji, ilikuwaje? 2024 tumeenda kwenye uchaguzi wa vijiji, ilikuwaje? Hamna macho ya kuangalia? Hamna macho ya kuona? Hamwezi kujiongeza? Unanifahamu? Au mnataka kumpendezesha nani? Aone kwamba na nyie mmeshiriki.
Wakati hiyo inaendelea, yawezekana ikakubalika hizo reform ama zisikubalike.
Struggle will continue.
Yes.
Mapambano yataendelea.
Story continue.
Yes.
Ikitokea chama uchaguzi ukafanyika, Chadema itakuwa imeshiriki uchaguzi.
Ndio.
Athari zake ni zipi?
Actually watu wetu hawatauawa kwa sababu tutakuwa hatujashiriki. Pili, hatutapoteza fedha na rasilimali na nini ambayo tutaipoteza tukishiriki. Tatu, hayo maumivu yote ambayo tunayapata miaka yote tangu 2015 hatutayapata. Na kweli hatutakuwa na madiwani na wabunge na nini na nini. Kwani tunao sasa hivi? Kwani tunao?
Lakini ushiriki wenu 2020 umesababisha mmepata ruzuku ambayo ndio miongoni mwa asset pia yale makao makuu.
Ushiriki sawa. Kwa hiyo tushiriki tukalegitimize, tukahalalishe haramu, tukahalalishe haramu ili tupate ruzuku.
Kura ambazo
Hongo yetu ni ruzuku. Hatuta nani.
Sio anawafahamu ambao wanatamani kuja, lakini kutokana na hii hoja ya no reform bado wako njia panda.
Kama wanakuja kwa ajili tu ya uchaguzi, wabaki huko huko waliko. Kama wanakuja ili tupambanie nchi yetu, wanakaribishwa.
Na kila kitu kina ile umesema Kenya wamefanya kwa miaka 2, labda nyie mnadhani kwa muda gani tunaweza tukafanya hicho kitu na akiongezewa muda tukaenda kwenye mabadiliko na matatizo
Ni vigumu kufanya nini? Ni vigumu kukadiria. Ni vigumu sana kukadiria kipindi hasa cha nini? Cha muda unaohitajika. Lakini ni muhimu kutambua tu kwamba muda utahitajika. Muda wa ziada utahitajika. Hakuna kitu kinacho nani? Kitu kinacho fanyika cha aina hii kisitumie muda wa kutosha. Nimesema tu kwamba fikiria Kenya ambayo haina mfumo mgumu kama wa kwetu imehitaji miaka 2. Sisi ambao mfumo wetu ni mgumu sana, tunaweza tukahitaji muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ni mrefu kiasi gani? Haya ni masuala ambayo yatafanya nini? Yatajulikana tukishakubaliana sasa tunafanya mabadiliko. Tumekubali mabadiliko. Tume itatengenezwa. Hii tume itachukua muda gani? Huwezi ukaisemea hii sasa hivi. Unaweza tu ukasema kwamba itahitaji muda. Ni muda kiasi gani? Hilo ni swala la kufanya nini? Linalojibika once ikishakubalika hiyo agenda. Ni wazi itahitajika muda. Sasa ikikubalika kwa katiba yetu ya sasa, rais anaongezewaje muda? Kwa sababu hilo ni swali muhimu vile vile.
Nitaka
Rais anaongezewaje muda?
Kwenye katiba ya sasa bunge likishamaliza muda wake, ili silamaliza mwezi wa 6.
Tarehe 27 mwezi wa 6 inavunjwa.
Yes. Bunge likishavunjwa, halafu wakati limevunjwa kabla uchaguzi mkuu haujafanyika na bunge jipya kuchaguliwa, ikitokea jambo la dharura, katiba inasema hali ya hatari au dharura ya aina hiyo, hilo bunge ambalo limeshavunjwa linaitwa upya, linaitwa upya kama lilivyokuwa. Spika yule yule, naibu spika yule yule, wenye viti wa kamati wale wale, wabunge wale wale, basically mawaziri wale wale, serikali ile ile. Wanapewa mwaka huu kukabiliana na nini? Na hiyo dharura. Ikishindikana kuimaliza ndani ya huo mwaka, wanaongezewa mwaka huu. Ikishindikana kumaliza ndani ya miaka 2, wanaongezewa mwaka huu. Ikishindikana miaka 3, wanaongezewa mwaka huu. Ikishindikana miaka wanaongeza mwaka huu. Baada hapo lazima uchaguzi ufanyike. Kwa wanaweza wakaongeza ongeza kwa miaka 5. Baada hapo lazima uchaguzi mkuu ufanyike. Sasa hiyo ni kama kuna hali ya hatari, kuna vita na vitu kama hivyo. Unaweza ukasema mabadiliko ya katiba na ya mfumo wa uchaguzi yana constitute hali ya hatari. Kama hayo sio hali ya hatari, then inabidi katiba ifanyiwe marekebisho ili kuruhusu muda wa bunge na serikali kuongezwa nje ya hali ya hatari. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukaongeza kukiwa na nini? Na hali ya hatari. Sawa sawa. Na hii inahitaji marekebisho ya nini ya katiba. Kwa hiyo ni hivi, swala ni je, kuna mwafaka wa kitaifa juu ya mabadiliko? Mwafaka ukiwepo, haya mambo mengine yatakuwa marahisi sana. Kuongeza muda itakuwa rahisi kwa sababu kutakuwa na political will. Kama hakuna mwafaka, hakuna kinachowezekana. Itakuwa ni ugomvi, ugomvi, ugomvi.
Pasi na shaka umeweza kumsikia Tundu Antipas Lissu akiwa anazungumza. Basi mimi ni kusihi tu, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Lakini pia nikukaribishe pate pale katika ukurasa wetu wa Instagram. Huko pia tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, tunakuelimisha na kukuburudisha wewe. Nite David Edward, uwe na siku njema.